Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, director wangu ni Mudi TZA, na leo tunayo taarifa kutokea Geita. Visiconsela Columbus Mengane mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Busanda wilayani Geita, anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Geita kwa kosa la kumuua mama yake wa kambo ambaye anajulikana kwa jina la Witness Zacharia Kanoga mwenye umri wa miaka 50, ambaye alikuwa mkazi wa mtaa wa Elimu kata ya Nyankumbu. Tukio hilo la mauaji limetokea siku ya tarehe 6 ya mwezi huu wa 10 majira ya saa 7 na dakika 45 mchana, huku kiini cha tukio hilo kikidaiwa kuwa ni imani za kishirikina, ambapo mtuhumiwa alikuwa akimtuhumu marehemu ambaye ni mama yake wa kambo ya kwamba anamroga na amemsababishia matatizo ikiwamo kupata ugonjwa wa kifafa. Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Elimu ambao wamefika kwenye eneo la tukio wameelezea masikitiko yao makubwa kufuatia tukio hilo baada ya Visiconsela Mengane kuamua kumuua mama yake wa kambo kwa kumkata na panga.
Naitwa Monica Charles, naishi mtaa wa Nyankumbu Elimu, ninasali Roma. Huyu alikuwa ni muumini mwenzetu. Ili tukio limetushangaza na sisi tumelipata dakika hii hii tukasikia hivyo, nimekuta tu ndo amelala hapo. Wanawake tunateseka, tunaomba jamii tusaidie.
Manuel Lameck. Mtaa nakaa mtaa wa Elimu. Yeye yani mimi nimepigiwa simu hapo nyumbani. Ndo kaka akapiga simu akasemaje ameuliwa mama yake, amemuua kijana wake, mama yake mdogo, mama yake wa kambo. Sasa ndo tumefika tukakuta tukio ameshamuua. Marehemu mimi ni ndugu wa karibu kwa sababu ninapokaa ni ndugu. Alikuwa anaishi hapa ila baadaye akatoka kwa sababu alikuwa anaugua kichaa.
Sisi tulikuwa tumekaa hapo hivi na mama akafika, alikuwa amekuja ameweka hivi. Akafika akasema hivi, "Habari zenu?" Wakasema hivi, "Salama." Akafika hapo hivi akanyanyua hivi panga akamkata hapo hivi. Mimi nikatoka nakimbia, nikamvuta mama, nikaenda nakimbia, nikaenda huko hivi barabarani, nikaenda naenda napiga mwano. Nikaja nikamuona anatoka mama, anaenda namkimbiza, anaenda hadi kule hivi kwenye majiko, hata kumsaidia hamna. Akafika akataka kuingia tu hivi akamkata hivi. Nikaanza kuwa naye napiga mwana, naenda namkata hivi. Ndio nikaja nikaona watu wakaja wakajaa. Zamani alikuwa anaishi hapa, alikuwa anaishi huko hivi kwa mama yake. Alikuwa amewaahidi atakuja akatakata mapanga mama yangu na mama huyu waliomkatakata alikuwa anaitwa Witness.
Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Henry Sikoki Mwaibambe amethibitisha pia kutokea kwa tukio hili na kulielezea kwa undani kidogo.
Kweli jana tarehe 6 mwezi wa 10 majira ya saa 7 na dakika 45 katika mtaa wa Elimu kata ya Nkumbu tarafa ya Geita hapa mjini yametokea mauaji mabaya. Mama mmoja anaitwa Witness Zacharia Kanoga ana miaka 50. Huyu mama ni mkazi wa mtaa huo. Huyu mama alifuka na mauti baada ya kukatwa kata na mapanga sehemu ya kichwani na sehemu mbalimbali za mwili wake hadi kupelekea kifo chake. Alisababisha mauaji haya ambaye tumeshamkamata anaitwa Visiconsela Columbus Mengane miaka 30, ni mkazi wa eneo hilo hilo ambaye amekamatwa. Kiini cha tukio hilo ni imani za kishirikina. Ni familia moja. Huyu mtuhumiwa na huyu mama ni mama, huyu mama ni mama yake wa kambo. Huyu mtuhumiwa alikuwa anafanya kazi GGM, aliachishwa kutokana na maradhi ya kifafa. Sasa anaamini huyu mama ndiye alisababisha augue kifafa na akose kazi pale GGM. Sasa jana hiyo majira ya saa 7 alimkuta huyu mama anakula chakula, akamfuata, kumbe anapanga kiunoni. Akaanza kumshambulia pale pale nyumbani wakati anakula chakula. Huyo mama akajaribu kujiokoa, akatoka kwenye nyumba akaanza kukimbia. Alikimbia umbali mrefu sana, lakini akashindwa. Kuna baa moja inaitwa GM, akaingia kwenye baa ile akakuta baa imefungwa. Ndio hapa hapa akamkata panga kubwa kichwani na kiupelekea kifo chake.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Kwa taarifa nyingine kama hizi baki nasi kupitia Ayo TV, millardayo.com, lakini pia tembelea peji zetu za Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo.